Alafu unasema ni fire si fire.
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja?
This stupid idiot man.
Niliona juzi huko wanajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende.
Wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food.
Kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji.
Wacha niwaambie maneno ya Mungu.
Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president alikuwa anaitwa Kamau.
Mumeona mimi na Omoshwa nao hatukuwa tunaachana.
Bwana kuna mjinga, mtu mjinga Kenya. Bwana wewe. Wewe.
Alafu unasema ni fire si fire. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president alikuwa anaitwa Kamau.
Wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food.
Sieni Kipchirchir.
Biblia inatufundisha.
Na ukiona Ruto wajua akiongea hedi amekuanga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye.
Wacha niwaambie maneno ya Mungu.
Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto.
Biblia inatufundisha.
Nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara,
ya kwamba Yesu atarudi tena.
Alafu unasema ni fire si fire.
Mara ya pili. So wakati mnasema two term,
Bwana kuna mjinga, mtu mjinga Kenya.
Mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.
Kwamba kwa shetani hakuna barabara.
Bwana no. No, no, no.
Hakuna stima.
Ni noma si noma.
Kichwa imeharibika. Shut up, that's an insult.
Ni soprano si soprano. Soprano ni bure si bure. Kasongo ni bure si bure.
Eh? Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe.
Nimeona huyu Ruto akisema ati amesoma sana.
Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma.
Ati mimi bado soma. Ni kweli amesoma. Ako na PhD ya uongo. Si ndio? Ako na master ya wizi. Ako na bachelor's degree ya mauaji. Ako na diploma ya corruption and mismanagement.
Nikaona ataniangusha.
Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu.
Okay.
Tukichagua yeye president alikuwa anaitwa Kamau.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unaye.
Na nimeweka milioni 800 ya watu wa Kisumu.
Oneni wazimu.
Watu 12,000.
Oneni wazimu hapa huyu. Sikia wazimu.
Alafu nitarudi hapo tena mpaka tuhakikishe.
Sikia wazimu.
Stima sio starehe ya wadosi. Stima ni haki ya kila Mkenya.
Sikia wazimu huyu.
Kubaliana jameni.
Na amechapa, by the ni mzee, stage anakuwaga na kiara.
Mimi nikimaliza na nyinyi hapa.
Ona.
Mimi naenda kuwafungulia hospitali.
Niliona juzi huko wanajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a conman. He's the greatest conman on earth.
Wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food. Because you are a petty thief.
Ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani. Mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto
Amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unaye.
Ai.
He is the second most corrupt leader in the world.
Bwana, no. No, no, no.
Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo.
Why the threat?
Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Umeiba shamba ya Masai eka 2800.
You are dreaming.
Na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3.
Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto. Watu ya mitamboni mweyaseo. Mweyaseo enge. Mweyaine museo. Na mabinda onde. Si mnajua mimi William Ruto, mtu ya maendeleo, mtu ya kuongea ukweli. Mimi najua tumekwama kidogo. Niliahidi nyinyi nitaweka pesa kwa mfuko, sijawahi sasa. Nikamwambia nitatengeneza barabara bado. Akina Kalonzo walinisumbua. Huyu Kalonzo ni mkorofi.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Ndio amezuia mimi kufanya kazi hapa Ukambani. Nilikuwa nimemwambia Kalonzo akuje. Anasema ati hawezi kaa na mimi, ati mimi ni muongo.
Sio mimi, I will not agree.
Lakini sasa watu wa Ukambani, mimi niko na mpango safi sana. Nimeikalia chini, nimeunda. Naomba mniongeze miaka 5. Nitengeneze Machakos ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo?
Mambo mengine ambayo tumekubaliana tena.
Yɛnhwɛ video, let's watch some small video.
Okay.
The distance between Njabini, mahali ambapo tumesimama hapa. The distance between Njabini and Singapore is 7,600 kilometers.
Okay.
The distance between Njabini and Sugoi is 286 kilometers.
Why the threat?
Kabla Kasongo hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha ya Sugoi.
Simbo, Simbo, Simbo.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Safari yake Mheshimiwa Matiang'i itaanza pale manaitwa State House, tuteremke Naivasha, tupande Nakuru, twende Salgaa, tupande Eldoret, tupige kona Sugoi. Tukishamwacha hapo Sugoi, Kenya itaenda sawa sawa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Okay.
Hii ndiyo mara yangu ya kwanza kufika kwa kanisa hii ya Mara Miracle Church.
Okay.
Lakini nimeona miracles.
What are you saying, bwana?
Kwanza huyu kijana alikuwa anahubiri hapa, Gen Z mwenzangu.
What are you saying, bwana?
Jesus is Lord.
Kama vile yeye alikuwa anahubiri, mimi niliona miujiza.
Mumeona mimi na Omoshwa nao hatukuwa tunawachana. Walijua hao watu ni wawili, mmoja ni mwerevu na mmoja ni mjinga. Kwa sisi watu wawili hatujui dada ni nani. Watu wenyewe mtajijazia huko mbele.
Bwana, kuna mjinga, mtu mjinga Kenya. Bwana wewe.
Umeongea mzuri sana. Mambo ya mlima, mambo ya mlima. Hata pia sisi watu wa mteremko. Nyinyi ni watu wa mlima na sisi ni watu wa mteremko.
Okay.
Nyinyi Uhuru Kenyatta aliwaambia mkaona huyu jamani mtakatifu.
Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu.
Na mimi nataka niambie watu wa upinzani pamoja na Gachagua. Gachagua anajua ile kitu anafanya, na akiendelea na hiyo mchezo, hata sisi watu wa mteremko Tutaamua mahali tutaenda.
Nyinyi kupata nafasi sio rahisi, si ni kweli?
So mdosi amesema tuwanunulie lunch. Kwa hiyo kila mtu ni 10,000. 10,000. So hii ni 560 because you are